Kwetu mwanamke mzuri na mrembo.
Kwa ndicho kilichokuleta huko.
Hata kama sicho, lakini nina haki ya kuzungumza hivyo. Au nitakuwa nimekosea shemeji? Basi naomba nikusaidie kazi unayofanya. Naomba nikusaidie bwana. Naomba nikusaidie shemeji. Usifanye hivyo.
Kwa unataka kupika.
Sawa. Anakusaidia.
Jiko.
Sikiliza shemeji. Wewe ngoja. Nataka kupika. Pika tu. Yaani taratibu. Mwisho wa siku utakuja ujae. Na sitofanya makosa kwa ajili yako. Limo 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 kitu gani?
Shem, karibu chai.
Asante. Shem. Wewe unaenda wapi? Yaani umenitengea mimi insha alafu unaondoka unaenda wapi?
Shem, na kazi za kufanya. Wewe kunywa chai uelekee kazini.
Ni kweli Shem, lakini mimi nilitamani chetu tushiriki wote pamoja shemeji, kwa sababu huwezi ukanipa cha alafu kuondoka. Karibu tushiriki wote shemeji. Alafu na kitu kingine shemeji yangu kimebadilika sana ndani kwako. Wakati Bwana Limo yupo shemeji, ulikuwa unaonekana mtu mwenye tabasamu muda wote. Lakini toka Limo amesafiri hapa ndani shemeji, tabasamu lako limepotea kabisa. Mimi nilipenda kuomba shemeji, urudishe tabasamu lako la zamani endelee kuwepo. Kwa hiyo hata hii chai tafadhali nakuomba, karibu tushiriki wote pamoja.
Shem, na kazi za kufanya. Wewe kunywa chai uelekee kazini. Muda wangu ukitulia nitakaa nitakunywa chai.
Sawa. Yes boss. Nimesikia wito.
Bwana Mika, nini umefanya juu ya ripoti hii?
Naam.
Sielewi, naona madudu madudu ya ajabu ajabu.
Lakini mkuu, hii ripoti sijaandaa mimi,
Hii saini ni ya nani?
ni ya kwangu, lakini
Hasa kama saini ni ya kwako, hujiandaa vipi? Inawezekana kuna mtu kaja akakuwekea saini wewe hujui. Mika, kampuni haiwezi kuingia hasara kwa udhaifu wako. Umenielewa?
mkuu sio mimi.
Katika hali ya kawaida inawezekanaje mtu aje aweke saini kwenye ripoti ambayo umehusika nayo wewe? Kwa hiyo madudu yote yaliyoko humu ni udhaifu wako.
Lakini mkuu, mimi sijafanya hivi mheshimiwa.
Lakini nini wakati saini ni ya kwako? Yani umefikia udhaifu, mtu anaweza kaja akaweka saini ya kitu ambacho hujakifanya wewe na wewe upo upo. Sasa nakwambia, kama unataka kubaki salama, ingia gharama ya hii ofisi. Kampuni haihusiki na chochote, vinginevyo nitachukua maamuzi magumu. Umenielewa? Kajue nini unafanya haraka iwezekanavyo. Toka. Pambana, hakikisha kila kitu kinakaa sawa, vinginevyo.
Yuko wapi nyoka? Yuko wapi? Wapi? Yuko wapi nyoka?
Shemeji yangu sawa. Pole sana.
Hello my love.
Niambie baby.
Nimekumisi pia mume wangu.
Nimekumiss pia.
Hapa nyumbani ni kwema kabisa. Nimemisi vitu vingi sana kutoka kwako. Nyumbani kwema kabisa. Sipo sebuleni. Siko sebuleni sasa hivi, niko chumbani. Nilikuwa nimeona nyoka hapo, kwa kama amekuja kunisaidia. Sio nyoka. Amekuja kudaka ni ile cheni ulioniletea. Imedondoka chini kwa hiyo imekaa vibaya. Ikawa imenishtua. Na kuamini pia mume wangu. Usiku mwema. Bye. Shemu, asante kwa msaada wako. Naomba nipishe, nataka kulala.
Sawa shemu, lakini ukimuona nyoka mwingine uniite tena, maana mimi ni mtaalamu sana wa kuua hizi nyoka. Sawa.
Usiku mwema Shemu.
Usiku mwema pia. Lakini nikuombe kitu kimoja. Usipende kuwa mwoga sana kwa vitu kama hivi. Utakuja kufa kwa pressure bure. Na endapo kama nyoka akijirudia tena, wewe niite tu mimi nije, nitamuua. Sawa. Shemu.
Umekuja kunisaidia?
Endelea kupambana. Unajua mwanamke bora ni yule aliyefundishwa na wazazi. Siku zote hufanya kazi zake kama unavyofanya.
Sio kwamba niletea usigeo.
No, house boy anakutosha. Au sijaelewa nini? Nahitaji kesho nikutoe out. Yes.
Wow.
Kesho inabidi twende beach. Yeah.
Na nimemiss kweli kweli.
Mbona uko hujaniambia?
Baba, tumeingia jana kutoka safari.
Sasa Nataka uje uende saluni ukang'ae, ukapendeze, uwake. Umeelewa? Uwake kweli kweli. Alafu ndo tutoke out. Yaani leo unamaliza shughuli zako na kwenda saluni. Sawa? Saluni ujiweke safi, ung'ae, upendeze zaidi hapa. Tukitoka kule umependeza sana.
Aisha, kwa nimemiss kwenda beach.
Kweli, mbona ukusema?
Haki jamani, haki, haki yangu. Kadiri ya siku zinavyozidi kusonga mbele, furaha yangu inageuka kuwa machozi, hasa kwa wale ni wapendao.